Alright, we are back again. This is Adobe Premiere Pro and this is intermediate level. Yeah, we are Snart Academy Training Center. We are everywhere. Yes, my name is Nicholaus Nzogela. Let's dive in today's tutorial, and this is tutorial number 10. Yeah. Okay, sasa kwenye tutorial hii tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukatumia effect kwenye Adobe Premiere. Kwa mfano kwenye hizi picha zetu hapa tunazoziona ni kama zimeonekana kama static. Manake hizi ni still image ambazo tuliziingiza, kwa zinaonekana kama ni static. Lakini sasa tunataka tufanye control kidogo, tuongeze vitu kidogo kwenye hii series yetu ya picha. Sasa tumeshaangalia baadhi ya vitu, tumeangalia effect, tumeangalia editing, tumeangalia graphic. Sasa tunataka tuangalie hii effect control. Yeah. Na hii effect control yetu tunataka tuangalie kiundani baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya katikati ya hizi picha zetu. Sasa utaona hapa kwenye pana kitu kinaitwa motion, na hii motion utakutana na vitu kama position, scale ambavyo vina ndo kama backbone ya hii motion kwenye effect control. Yeah. Sasa kuna vitu pia tutaenda kuangalia katikati ya vipengele hivi ambavyo ni position, scale, vinaitwa keyframe. Sasa keyframe ni kama mwanzo na mwisho wa clip fulani au effect fulani ambayo unataka kuifanya. Sasa tutaenda kuangalia namna ambavyo hivyo vitu vinafanyika katikati ya hii Adobe Premiere. Sasa ngoja ni zoom vizuri, weke labda 110, halafu nataka tuzoom. Hii ni picha yetu tayari, okay. Sasa nataka kwenye hii timeline yangu, nataka hapa katikati ya hizi picha zangu mbili ndo niweke hiyo effect yangu, effect control yangu. Yeah. Sasa nitakachokwenda kufanya, tutaenda kuplay around na hii movement ya hizi picha zetu. Sasa nitaenda kuweka hapa stopwatch kwenye hii position yangu. So nitaenda nitagusa kama hivi. Nikishagusa kama hivi tayari utaona kuna kaalama ka triangle kametokea pale mbele, maana yake hiyo ndo keyframe imetengenezwa ile pale. Okay? Yeah. Sasa nitakachofanya nitakuja kwenye mwisho wa hii clip yangu au hii picha yangu, still image yangu, halafu ukitumia down arrow ndo inakufanya unaenda mwisho kabisa wa hiyo clip au still image yako. Yeah. Sasa tayari utaona mpaka picha yangu imeenda mpaka pale. Halafu nitakachofanya, nita work with my position, nitacheza na hii position yangu. Sasa unaweza ukatumia hapa au ukatumia hata huku kwenye program panel kabisa. Kwa nitakachofanya, ukifika hapa kiclick drag, utaona hizi namba zinaongezeka, lakini vile vile huku picha kwenye program file yangu unaona ina move. Okay? So lakini pia ninaweza nika double click huku moja kwa moja kwenye program kama nilivyosema, na nika move hiyo picha yangu, na utaona hizi namba huku kwenye effect control pia zinabadilika. Yeah. So kama nahitaji kuona hii, tayari hapo nimekuwa nimetengeneza. Tuangalie kwanza, unaona? Kwa hiyo unaiona kuna keyframe namba 1 ambayo tuliitengeneza, na alafu pia kuna keyframe namba 2. Kwa hiyo zinakuwa zinatengeneza hiyo effect kutokana na position ya keyframes ambazo tayari umezitengeneza au umeziweka. Yeah. So hivyo ndo unatumia hiyo position kwenye effect control. Sasa nataka tucheze labda kidogo pia na scale, tuone na scale inaendaje. Sasa nitagusa hapa mwanzoni, afu nitakachofanya nita click scale.
Ukiclick scale tayari umekuwa umetengeneza hiyo keyframe namba 1. Halafu baada ya hapo kama kawaida tutapunguza, maana scale ni kudogoisha au kukubwaisha kwa picha au still image zako au clip yako, whatever the media you have imported. So tayari nimesha increase kama hivi. Halafu baada ya hapo nita move position ina move, lakini vile vile na scale pia ina move. Kwa hiyo alama ya blue inaonyesha the movement of the position and scale from the first keyframes and from the second keyframes. So tuangalie hapo vizuri, halafu nitakachofanya nitaenda moja kwa moja, okay, labda tuisogeze mpaka hapa, okay. Yeah, so nikisogeza mpaka hapa utaona ina move, lakini sijatengeneza hapa scales ya, sijatengeneza scale keyframe. Labda tuzoom hii scale sasa, instead of kutumia kule mara ya kwanza tutumie keyframes hapa kwenye hii picha ya snake. So nitakachofanya nitagusa down arrow ili ianze mwanzoni kama hivi. Ukigusa tu down arrow itakupeleka mpaka hapo. Alafu sasa nitaenda kucheza na scale yangu. So nitakachokwenda kufanya, nita click scale yangu. Nitakapo click scale yangu, ile keyframe itatokea. Alafu baada ya hapo nataka ni zoom hii feature yangu ya snake, manake ianze kwa ukubwa alafu ionyeshe scale kiujumla. So you double click hapo kwenye program, alafu then you increase like this. Hapa bahati mbaya ime rotate, but that's also fine. Yeah, just increase kama hivi. Kwa keyframe namba 1 imerekodi kwamba hii nyoka imekuwa kwa ukubwa kama hivyo. Okay, do that. Yes, increase kama hivi. Okay, then yeah, mpaka hapo inatosha. Unaweza ukatumia huku pia kwenye effect control au huku pia kwenye program panel. Kwa unaweza ukatumia zote sehemu zote mbili. Sasa tayari nimeshatengeneza, nataka nitengeneze pia na position keyframes. Kwa nimegusa pia position keyframe, then nitakachofanya utatumia vile vile ile, unaweza ukatumia arrow yako au uka drag kama hivi kwenye effect control, then mpaka hapo tayari niko mwishoni mwa ile still image yangu. Sasa nitakachofanya, ta double click hapa alafu nita zoom out. Okay, double click, nitaweza nikatumia hapa pia, unaweza ukatumia pia hizi namba hapa, so you can just see, click and drag. Okay, drag kama hivyo. Yeah. Na ninavyoendelea kufanya, unaona hizi two keyframe bado tayari zimejitengeneza tayari, hizi keyframe za pili. Okay, kwa kuna ya kwanza na ya pili. Kwa nitazoom vile ambavyo mimi naona sasa imekaa vizuri. Sasa tuangalie namna ambavyo itaenda kuonekana. Yeah. Sasa transition tayari, turudi. Okay, now let's pray to see. Angalie. Wow, nice, nice. So hivyo ndo namna unaweza ukaweka hiyo position and scale effect control kwenye Adobe Premiere. Inaonekana kama nyoka yetu imeanza kwa ukubwa alafu inaenda ikionyeshwa yote kwa ujumla. Yeah, so huko ndo namna ya kuweka na hizi keyframes, lakini position na scale. Lakini nataka ufahamu tu this is just the beginning of this. Kuna more about it and you need to understand much. Yeah. So that's it. Okay. Tufanye mazoezi kwenye hicho kipengele, then tuingie kipengele kingine. In the same tutorial we will proceed with hichi kipengele kingine. Yeah. So kipengele ambacho tunaenda kujifunza, tumezungumza vitu vingi sana kwenye mambo ya interface, mambo ya effect, transitions, yeah, na vitu vingine vizuri, yeah. Lakini hatujazungumza much kwenye mambo ya audio na the weakness ni kwamba I will not use the direct audio ukaisikia kwa sababu the computer I'm using is the same computer I'm using for recording this video, so it will be hard for me to record the audio. So kuna hizi audio zangu, kuna hii audio yangu hapa. Sasa I'll just show some setting ambazo tunaweza tukazifanya kwenye hii audio yako. Kwa hiyo ukiclick hapo unaweza ukasikia sauti ya hiyo audio yako, lakini vile vile kuna hii in and out, unaweza ukaclip, ukachukua ka clip kwenye audio. Many stuff you can do in audio things. Lakini kama unahitaji tu audio peke yake au unahitaji video peke yake, you can just drag, click and drag kama hivyo. Ya, kuna option nyingi ambazo unaweza ukazifanya, lakini kwa sasa to clean out hii hapa in and out, halafu nachotaka kufanya, nataka ku bring audio hii kwenye hizi still images zangu. So you just click and drag, then you place here in the timeline, then itakuja moja kwa moja kwenye hiyo A1 yetu. Okay. Sasa pia unaweza ukaweka audio nyingi, unaweza ukaweka kwenye audio A2, unaweza ukaweka A3, na hizo audio zote zinaweza zikawa interfered. Okay. Kwa mfano kuna unaingiza video, lakini pia kuna audio ambacho unataka kuisikike ndani ya audio yako. You can also do that. Kuna baadhi ya audio unaweza ukakutana nazo zina beat labda, lakini pia ina nyimbo inaimba, lakini unasikia kama kuna sauti ya a little clip au video fulani ilirekodiwa. Interference kama hizo pia zinafanyika hapa pia kwenye Adobe Premiere. Ukiziset tu vizuri hapa kwenye timeline yako panel, basi utakuwa tayari umeziseti hizo audio zako. You can just trim kama nilivyofanya. Kwa you can extend, you can trim. Na ku extend ni una extend tu kama ile media bado ina sehemu ya kuwa extended for. So kama audio ni ndefu, you can just trim or you can extend whenever you want. Kama kuna information imebaki kwenye video yako au kwenye picha yako au kwenye audio yako, unaweza uka extend au ukaitrim vile ambavyo wewe unataka iwe. So hivyo ndo namna unaweza uka work na audio, na not only audio, you can work with also videos. Sasa kuna hii Explorium yetu tulitengeneza, ina hizi audios mbalimbali. So unaweza ukaondoa audio ambazo huzihitaji ukabakiza zile ambazo unazihitaji. Lakini sasa kuna audio utakuta inakuwa linked pamoja na video. Okay? Kwa mfano clip yangu kama hii hapa tayari imelink video pamoja na audio. So you need like to separate video pamoja na audio. Uki right click ukisema unlink, tayari unaona ime unlink. Unaweza uka isolate hii audio na kuidelete kabisa. Yeah. So unaweza ukadelete zile ambazo uzihitaji, alafu ukapangilia audio zako vizuri. Yeah. Sasa nitakachofanya, nitataka tu nichukue audio hii hapa, okay, alafu niingize pia kwenye hii A3 yangu. So it's a part of mazoezi katikati ya kucheza na hizi audio. So what I'll do, I'll just drag and drop here, then tayari inakuwa imeinterfere. Kwa hiyo hapa ninasikia audio za juu, lakini pia nasikia audio hii kubwa ambayo nimeweka ya chini. Lakini kuna changamoto moja ni kwamba hizi audio zote zinakuwa distributed in equal volume of audio, okay? Sasa unaweza ukapunguza sauti ya video fulani au amini ya audio fulani, alafu ukataka isikike sauti nyingine au sauti ya audio ambayo unaitaka wewe kuisikia. Sasa Kwenye hizi kila audio kuna, me just zoom vizuri, utaona kuna baadhi ya hii mistari ambayo inaonekana. So hii mistari ndio inaonyesha level of audio, level of volume ya hizo audio zako. Sasa niki control plus ita zoom vizuri kama hivi. So unaiona hii mistari, hii mistari ndio inayoonyesha sauti kwamba iko katika level hiyo. So what you will just do, kwa mfano kama sitaki sauti ya hivi viclip isikike zaidi, nataka isikike tu ya huku chini, ninaweza nikashusha hiyo mistari, okay, ili isikike kwa umbali zaidi. Yeah. So hizi vitu vinaitwa tu ni setting stereo, lakini kiundani zaidi tutaviangalia, okay? Lakini kwa sasa hizi setting stereo unatakiwa ujue kwamba ni sauti gani unataka zaidi isikike kulingana na project yako, okay? Lakini vile vile kulingana na video ambayo wewe unaitengeneza. So ni simple katika kushusha hizi audio, you just click and unashusha huo mstari wetu, okay? So here nitashusha kama mpaka hivi, nitashusha mpaka hapa. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi clip hii haitasikika sana kwa loud. Itakachosikika loud sana ni hii audio niliyoweka kwenye A3. Yeah. So you can always do that, kupunguza sauti ya vile viclip au sauti ambazo hutaki isikike kwa sauti kubwa zaidi. Yeah. So that's all about setting the audio in your timeline. Yeah. So then kwa settings za audio kwenye Adobe Premiere ziko nyingi, ziko nyingi sana, na ndio maana hata unaweza ukaona kuna panel pekee ya audio. Ukiangalia kwenye hizi list of panel zetu kuna panel pekee yake kabisa ya audio. Yeah. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini kwa sehemu na kwa level ambayo tupo tunaweza tukaishia hapa katika setting za hizi audio. Yeah. So that's all. Lakini sasa labda tuzungumzie kwamba hii ndio itakuwa inakuonyesha how audio yako inapanda na kushuka wakati unavyoplay. Kwa hiyo utakavyoplay utaona audio yako huku inacheza, na hiyo ikionyesha wazi kabisa kwamba hiyo audio manake ina play. Kwa hiyo utakapoona labda hii alama inacheza alafu wewe usikii mziki, manake changamoto inakuwa ni hardware ya kompyuta yako na sio kwamba Premiere inashindwa kutoa hiyo audio yako. Yeah. Lakini sasa kuna hii setting, uki right click kuna hizi inaitwa audio channels, na audio channels ni hizi tu zilivyojipanga mbili. Kwa I don't want you to complicate about this. Ni channel ambazo huwa zinaingia kwa kuna any audio media huwa zinakuja mbili ambazo ni hizi zinaitwa channel. Kwa kuna left and right katikati ya clip moja, ambayo moja inakuwa top, nyingine inakuwa down. Yeah. So zinafanya kazi gani? Zina balance. Kwenye audio media moja kunaweza kuwa kuna two or more channels ambazo zimekuwa ndani yake. So how you balance that? You right click and you say audio channels and you set your preference. Okay? Yeah. So that's all about audio. Do practice, fanya mazoezi, pitia tutorials ambazo tumeshazifundisha ili uendelee kuwa vizuri vizuri zaidi. Yeah. So hii nina imani mpaka sasa unaweza kabisa kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikakubalika, not only kwa wewe mwenyewe lakini pia hata in public. Kwa unaweza ukakionyesha kwamba I do this work na nimefanya kazi hii, imekuwa katika namna kama hivyo. Yeah. So tutaendelea. Let's just for today to share hapa, but We'll just keep on providing the tutorial, so you keep on watching and follow us so that you be keep in touch. Okay, thanks so much, and let's call it a day. See you next time.